Watanzania wenzangu, habarini ya uzima. Ninaomba nitumie ushuhuda huu kuongea juu ya mapenzi makamilifu ya Mungu kwa taifa la Tanzania, nikihusisha na maandamano yanayopangwa ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026 yanayolenga kudai katiba mpya, uchaguzi huru na wa haki, pamoja na kuachiliwa kwa Tundu Lissu. Lakini naomba niombe ili Mungu anitangulie katika kunena kwangu na kuleta ujumbe aliyoukusudia. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninasimama mimi kama chombo tu, lakini wewe ndiye mwenye ujumbe. Unitumie kwa mapenzi yako makamilifu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninaomba na kuamini kupitia jina pekee la Yesu Kristo. Amen. Nitajaribu kutouweka wazi sana huu ushuhuda ili tu nigusie maeneo ambayo yatahusiana na ujumbe ambao ninaukusudia. Ni kwamba kama wiki mbili zimepita, nilianza kumuomba Mungu kwa mzigo, nikifunga na nikiomba mpaka kwa machozi, nikilala kifudifudi chini, ili Mungu anipe mahali pengine pa kukaa. Nilifikia uamuzi huu wa kumuomba Mungu baada ya mambo kadhaa kubadilika mahali ambapo ninakaa. Kumbuka hapa Marekani sina mjomba, sina nani, lakini ninaishi bure, ninapewa chakula bure, na hicho kitu kwa wazungu ni kigumu sana. Wiki mbili tu kwa mzungu unaona mabadiliko, lakini mimi nimekaa karibu, ilikuwa kama karibu miezi 8 bila kuona mabadiliko yoyote, tena tukiishi kwa furaha. Lakini nakumbuka kuna ndoto mbili ambazo niliota zilizoonyesha kuna mabadiliko yatatokea kwenye habari ya kukaa mahali ninapokaa. Ndoto ya kwanza ilianza tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2026, na siku hiyo hiyo kweli ikatimia. Lakini ndoto ya pili ikaja tarehe 26, ndoto ya kwanza tarehe 22, ndoto ya pili tarehe 26 mwezi huo wa 4 2026. Ilionyesha kwamba pale ninapokaa ndo watarudi tena kunichukua. Kwa hiyo hiyo ndoto ya pili ndo ikabidi kuisubiri kwamba ni lini itatimia, huku wakiwa wameniambia ya kwamba wao wamesikia ndani yao kwamba muda ambao walikuwa wamekusudia kwa Mungu wanisapoti kwa ajili ya kufikia maono yangu ya utumishi umefika mwisho. Mungu anawasemesha kwamba kuna mtu mwingine atanisapoti. Kwa hiyo nikapambana kutafuta mahali pengine nikakosa. Na nilifanya hivyo ili nisisubirie ndoto kutimia, bali kama ni ya Mungu ndoto itatimia tu hata kama nimeomba, nimetafuta pa kukaa. Kwa hiyo nilitafuta sana, tafuta sana, sikupata. Kwa hiyo nikakaa kama mwezi mmoja na sehemu. Kwa hiyo yale mabadiliko yalipoanza kutokea kwenye hii familia ambayo wamenikaribisha, ndani yangu nikaumia, nikasema Mungu, ninaomba wajue ya kwamba wewe ni Mungu ambaye ndiyo umenifanya nikae mahali hapa. Sio kwamba wao wana pesa sana ndo maana wamekaa na mimi, bali ni kwa sababu mimi ni mtumishi wako na umenileta kwa makusudi. Kwa hiyo niliomba ndani yangu kwa sababu ya maumivu pale unapojihisi kama unakaa mahali ambapo watu hawakuhitaji tena. Kwa hiyo nililia mbele za Mungu, na ndani ya siku wiki moja tu nikapata mahali pa kukaa. Ilikuwa siku moja tu nimeenda kanisani nikiwa nimetulia tu nimekaa ninawaza, mara mtu akanijia akaniambia, niliwahi kuona posti yako unatafuta mahali pa kukaa. Nikasema ndio, lakini Mungu alinionyesha kwamba watanichukua. Kwao nilipokosa kila mahali ikabidi nitulie. Akanipa namba mtu mmoja nimtafute. Nilipomtafuta huyo mtu akanipa kukaa miezi miwili, akaniongezea na mwezi mmoja, miezi 3. Pao nikafurahi ndani yangu. Wakati narudi kuendelea kumwomba Mungu, nikasikia ndani yangu naambiwa, chagua kile ambacho nilikuonyesha au kukaa mahali ambapo nilikuonyesha au mahali ambapo umeomba nikakupa. Kwa ndani yangu nikachagua kukaa mahali ambapo Mungu alinionyesha kabla sijamuomba, ya kwamba Mungu alionyesha kwamba nitabaki pale pale, watanichukua hao hao. Na ni kweli ni watu wema sana ambao kwa kweli hata siwezi kuwaelezea. Tumekaa hatujawahi kugombana hata siku moja. Kwa hiyo lakini kamwambia sasa, ikabaki sasa kwamba je, nabadilishaje kile walichokisema hadi waniruhusu? Ikabidi kuanza kumwomba tena Mungu ili anifunulie. Mungu akanipa hekima, akaniambia mkumbushe mama wa familia ndoto mbili alizoota, ndoto hii na ndoto hii, na umtafasirie. Kwa nikafanya hivyo. Sikufanya hiyo siku, ila siku iliyofuata nikafanya hivyo, nikamtafasiria. Yule mama akaanza kulia. Alipomaliza kulia akaniambia, Musa, kama una amani naomba uendelee kukaa na sisi. Sikumpa jibu moja kwa moja, lakini baada ya hapo mpaka leo tunakaa, tunafurahi na kazi ya Mungu inaenda. Nini ambacho tunalileti kwenye huu ujumbe na taifa la Tanzania? Sasa hivi Watanzania na hata watumishi wa Mungu wanaweza wasiseme, lakini kuna watu ambao mioyoni mwao wanafurahia maandamano na mioyoni mwao wanasapoti hata kama wasemi hadharani. Hata kama husemi kwa watu ya kwamba unatamani au maandamano yafanyike, kwa Mungu ameona ni kipi unasapoti. Lakini kwenye kitabu cha Waebrania Warumi sura ya 12 mstari wa 2, ukisoma version mbalimbali za Biblia inaonyesha kitu kinaitwa perfect will, mapenzi makamilifu ya Mungu, ya kwamba Mungu anaweza akakupa kitu ukakipata, lakini sio katika mapenzi makamilifu. Kwa hiyo Tanzania tunaweza tukapata tunachokitafuta kupitia maandamano, lakini bado kuna gharama yake ikiwa hatujakipata kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa hiyo kama upo mahali hapo unasapoti maandamano, hata kama ni moyoni, sio hadharani, hauko kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu. Kabla sijaenda kuhitimisha, nitarudi tena kuleta ujumbe mwingine kama mwendelezo, lakini ni kwamba ilikuwa tarehe 3 mwezi huu wa 6 mwaka 2026. Kuna ndoto ilionyesha ya kwamba ninasoma kitabu cha Nehemia sura ya 3 mstari wa 1 na wa 4. Sikuelewa maana hiyo ndoto, lakini tarehe 7 mwezi wa 6 nikasikia ndani yangu, tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2026 nikasikia ndani yangu kwamba niendeshe kampeni ya uamsho. Kwa tukaanza tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka huu 2026. Baada ya kuanza hivyo, mara nikakumbushwa lile andiko la kujenga ukuta wa Yerusalemu, maana hayo maandiko yanahusu kujenga ukuta wa Yerusalemu. Mara nikashangaa kuna mtu akajitoa gari kwa ajili ya hiyo huduma. Kuna mtu mpaka leo simfahamu akajitoa 720,000, maana tulianza tu kwa imani. Mimi nikaorganize watu wa kufanya na nikasema nitakuwa nawalipia nauli, lakini wakati huo sina hela ya nauli. Haya, baada ya hapo kuna mwingine akatuma 200,000. Wakati huo nimepitia wakati mgumu, sina hela, mke wangu anaishi kwa shida, lakini nini, kwa sababu nimekuwa kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu, milango ya Mungu ikafunguka. Leo pia nimepokea ujumbe unaohusiana, sio ujumbe, Mungu amefungua mlango wa ajabu kupitia huku ninakosoma elimu ya huduma, masomo juu ya huduma. Nitakuja kuendelea ili tuelewe mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa hiyo sasa hivi tunaendesha kampeni ya uamsho wa Injili. Lengo sio tu Injili, bali Mungu aturudishe kwa mapenzi yake makamilifu. Maana ilitakiwa tuanze 2020 kwa ajili ya taifa la Tanzania, ule ujumbe wa Gwajima kwamba aongoze maombi ya kitaifa kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya uamsho. Kwa ingawa hatukuyafanya kwa wakati, lakini Mungu akaniambia unaweza ukafanya hata wakati huu. Kwa hiyo Mungu ndo mimi nafanya kwa udogo kama ishara ya kumtii Mungu, lakini naamini hao ndio mapenzi makamilifu ya Mungu. Watanzania tunahitaji mapenzi makamilifu ya Mungu. Naomba nitaleta mwendelezo na ushuhuda mwingine ambao mtazidi kunielewa. Naomba niombe. Mungu uliye hai, ninakushukuru mno kwa sababu unatufunulia mapenzi makamilifu yako juu ya taifa la Tanzania. Hauangalii tu kupata kile tunachokitafuta, bali namna gani tunakipata. Mungu niongoze kwa ujumbe ambao umeukusudia tena kwa ajili ya taifa la Tanzania. Katika jina pekee la Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu atutunze, amen.